Nipo mkuu.
Safi sana. Kaloya.
Nipo mkuu.
Simba.
Nipo mkuu.
Yanga.
Nipo mkuu. Afu mama mkuu, ile kazi ulioniagiza nimekamilisha.
Safi sana. Singida.
Nipo mkuu.
Azam.
Nipo mkuu.
Safi sana. Naona kikosi changu kimekamilika. Simba,
Mkuu.
tuburudishe kidogo.
Haina shida mkuu. Chakula chakula.
Kilinge.
Chakula chakula.
Kilinge.
Na nyama ya Kula chakula.
Kilinge. Kilinge.
Kula chakula.
Kilinge.
Na nyama ya Na nyama ya Chakula chakula.
Kilinge. Kilinge. Kilinge.
Kula chakula.
Kilinge.
Na nyama ya Na nyama ya Chakula chakula.
Kilinge. Kilinge. Kilinge.
Kula chakula.
Kilinge.
Mkuu. Azam anategea, tumwachie uwanja akatike mwenyewe.
Azam, ingia kati.
Ndio mkuu. Mkuu, tumwamshie. Chakula chakula.
Kilinge.
Chakula chakula.
Kilinge.
Kula chakula.
Kilinge.
Na nyama yape.
Kilinge.
Kula chakula.
Kilinge.
Kula chakula.
Kilinge.
Na nyama yape.
Kilinge.
Na nyama yape.
Kilinge.
Chakula chakula.
Kilinge.
Chakula chakula.
Kilinge.
Na nyama yape.
Kilinge.
Na nyama yape.
Kilinge.
Chakula chakula.
Kilinge.
Chakula chakula.
Kilinge.
Na nyama ya Na nyama ya Chakula chakula.
Kilinge. Kilinge. Kilinge.
Chakula chakula.
Kilinge.
Basi natosha.
Mkuu, tumeitikia wito wako mkuu.
Vizuri. Kuna mjomba wangu anakuja, nahisi atakuwa kikwazo kwenye mambo yetu.
Mkuu, niagize mimi nikamfinye mkuu.
Hapana mkuu, hapa sio kama kutoka draw, bali ni kupoteza mechi mkuu. Akawaka kaeleweki mkuu, niagize mimi.
Simba, acha shobo.
Mkuu, niagize mimi mkuu.
Hapana, hiyo kazi ya kumfuatilia nitampa Azam. Nadhani kikao kimeisha. Kwani mama utarudi lini?
Nitachelewa kidogo, lakini mjomba wenu atarudi, atakuja hapa. Nitakaa naye.
Sawa mama.
Sikitu,
Abe mama.
naomba ukae nyumbani na uangalie wadogo zako, si unajua walivyo wakorofi.
Haya mama.
J4, njoo mwanangu.
Kwani mama, mjomba anakuja lini?
Nadhani kufikia kesho atakuwa ameshafika. J4, naomba utulie nyumbani, sinajua mlivyo wakorofi.
Hamna mama, mimi si mkorofi, mkorofi ni wewe hapa.
Mama, si mimi mkorofi, ni huyu.
Bana, msinipigie kelele, nitawacharaza sasa hivi na ninaondoka. Mjomba wenu anarudi.
Lakini mama, kaa ukijua mimi si mkorofi, mkorofi ni wewe.
Sitaki simu yoyote,
Eti mkorofi mimi? Wewe si ndo mkorofi.
Mi naondoka na mumsikilize dada yenu. Haya.
Mama, usisahau zawadi.
Haya, hamna shida, nitawaletea zawadi gani?
Letea zawadi yoyote.
Haya, na wewe J4.
Mimi yoyote tu mama, ufike salama.
Haya.
Mama.
Kuona nisingizia kwa maza uache, sawa?
Nani anamsingizia mwenzie?
Hebu nitolee kelele zako, mfuatie maji ya kunawa.
Nenye hapa kelele jamani, mmeshaanza kugombana jamani.
Sitambui wala una miguu.
Hivi wewe hiki kichwa mpaka nije nikipasue, sio?
Hebu niacheni nyie huko nyie.
Wewe.
Alafu wewe. Mama mmeanza kuongea nini sasa hivi? Alafu mnafanya nini?
Kwa nini sasa? Au kwa vile maza ametoka ndo anze kunipalia sauti, sio?
Ha! Subiri mama aje.
Hata kama akija unaweza kunifanyaje sasa?
Au usijifanye kiburi sana wewe.
Sasa mimi nakwambia tu jambo moja. Mwambie huyu mdogo wako nitakuja nimpasue kichwa mimi.
Pumbavu nini? Hem, toke hapa.
We dada, subiri subiri. Wewe mguli kwa kwako.
Wangu kivipi? Basi nipatie niondoke nao.
Ah, dada, sio hivyo sasa. Una ubui wa moto moto. Na umenikaba hapa unaniwasha washa. Sijui niupatie unywe, maana unawasha washa.
Wewe hebu ongea ambacho umenisimamisha pale.
Haya basi, ngoja sasa nikwambie sasa.
Hapo unazunguka sana.
Sasa ndio nakwambia sasa, maana hapo umenikaba kaba. Umeona huko nilikotoka? Yaani huko nimekuta nani mume wako amekumbatia kabisa kali. Naona hujachangamka. Naona kama vile umezeeka zeeka yani.
Wewe una lingine la kuzungumza hapa au ndio yale yale unayozungumza hapa mapuzi yako yale? Wewe kama huna lingine la kuzungumza na mimi, siendelee kuwa unanisimamisha njiani, sawa?
Kaza, utaendelea kuwa wabaki hivyo hivyo. Shauri yako. Changamka wewe.
Fungua basi mwanangu, vipi?
Karibu.
Nadhani kilichonileta hapo nakifahamu. Maagizo hela na mzee.
Oh. Lakini sasa mwambie si mzee niongeze japo hata wiki moja tu.
Eh? Wiki tena? Miezi miwili zote hivyo afu tena unaomba wiki nzima? Ah, wewe haiwezekani babu. Na kama huna hela, nimekuja na sheria mkononi.
Kisha hapo. Sasa kaka mkubwa, vipi sasa kuhusiana na godoro langu?
Godoro lako ni fidia ya miezi miwili ambazo umeishi hapa. Hilo godoro yaani kulipata hadi ulete hiyo hela.
Lakini jamani, kuweni na utu basi japo kidogo. Sasa hivi naenda wapi?
Sasa huyu amesema atanikuta hapa saa 9. Sasa hivi saa 11 hivi. Maana nadhani yani kama sina kazi sana. Da, iwalo na liwe. Yeye atanitafuta kwa muda wake, mimi naondoka.
Jefe.
Sasa ulikuwa na shida gani ya kuniambia nije saa 9 hapa wakati mwenyewe ulikuwa unajua kwamba unachelewa?
Sema tu kipenzi, maana mama alinibana.
Oh. Basi mimi naondoka maana umekula muda wangu mwingi sana hapa.
Ish. Wewe unanichukuliaje mimi? Ah. Sawa.
Kuna shida gani?
Mume wangu, mimi mkeo na haki ya kujua usiku wa leo umelala wapi.
Ehe. Na ukijua ufanye nini sasa? Eti. Na kwa nini unapenda kunifuatilia sana? Eh?
Mume wangu, lakini sijauliza kwa ubaya. Sasa shida iko wapi?
Lakini sikia, mwanaume siku zote hachungwi. Na ukiona amelala nje na ndoa, jua kwamba ana jambo lake analolifuatilia. Alafu kama una neno jingine la kuniambia, niambie, lakini sio hicho huo ujinga ujinga wako unaoniambia sasa hivi. Sawa?
Lakini mume wangu. Peter, vipi kuhusu ombi langu?
Ombi gani tena hilo mpenzi wangu?
Peter, una mpango gani na mimi? Au unataka unichezee na kuniacha? Nakumbuka mara ya mwisho tuliongea kuhusu kuja kunitolea posa nyumbani, lakini sioni dalili zozote.
Usijali mpenzi wangu, nipo njiani nalifanyia kazi. Vile vile mpenzi wangu, vitu vizuri havihitaji haraka.
Ni sawa, lakini mwanaume wa kweli hutimiza ahadi zake.
Usijali, kuna vitu navimalizia hapo nyumbani. Na imani kwenye ndani ya hii wiki nikimalizia nitakuleta mpenzi wangu.
Fanya kweli, maana mimi nimechoka kuwa nakuja na kuondoka.
Vipi? Mbona tunavutana vutana?
Hicho kichwa chako kinakuwa kibovu eti. Nishakukanya mara ngapi kufika hapa nyumbani kwetu? Au mpaka nisemeje?
Hivi nimekuja kwako au kwa kakako? Hivyo unajielewa kweli?
Oa koma wewe. Kwenye ukoo wetu hatutaki wachawi.
Mimi na wewe si wote kundi moja? Kwani wewe sio mchawi? Tena kabisa wewe ni Azam.
Oa hayakuhusu. Nakupa onyo la mwisho. Kaa mbali na kakaangu. Maana nyinyi wachawi hamueleweki. Waweza shangaa kakaangu unamtoa kafara.
Utake usitake, mimi ni shemeji yako.
Kwa mwanangu, kama nilivyokuambia, yani huko nyumbani nilikotoka kimenuka mwanangu.
Kivipi yani? Hebu nieleweshe hapo.
Kuhusiana na ile swala la kodi, maana yule mzee alimwagiza kijana wake aijie hela ya kodi pale nyumbani. Alafu na kama unavyojua, na mimi kwa sasa hali yangu haiko vizuri. Baada ya kufika yule kijana, nikajaribu kumwambia kwamba anivumilie japo wiki moja, lakini hakutaka kunielewa kabisa. Na kilichofuata akaamua kunitolea nguo zangu nje, akafunga nyumba na kunitimua. Kwa hiyo kwa sasa sina makazi kabisa, yaani sielewi naelekea wapi na ninakoenda wapi, yaani hapa nimechanganyikiwa.
Ndio. Da. Kumbe tena mzee ni mkatili kiasi hicho. Na vipi kuhusu vitu vyako vya ndani?
Vitu vyangu vya ndani amechukua kama fidia ya miezi nilizoishi hapo nyumbani kwako. Kwa hiyo mwanangu, naomba unistiri japo hata wiki moja niishi nyumbani kwako. Kama hali yangu ikikaa sawa, basi nitamlipa kila kitu anachonidai na maisha mengine yaendelee.
Sawa, tunaweza tukaelekea nyumbani.